Karibu ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV. Tupo hapa katika vilabu vya Tazara ambapo jana lilitokea janga la moto ambao muhusika kabisa wa jengo tuko naye hapa, atajitambulisha mwenyewe. Yupo hapa kiongozi, heshima yako. Shikamoo.
Ndio baba, habari yako bwana?
Njema kabisa.
Ndio.
Labda unaweza kaanza kujitambulisha majina yako.
Mimi jina naitwa Boniface Kamboto Makibibi, ni mfanya biashara wa hapa Tazara kwa miaka mingi.
Pole sana kwa haya majanga ambayo yamekukuta.
Asante, nashukuru kampani ya watu na ushirikiano wao. Kwanza kilichotokea ni moto.
Pole sana.
Asante sana mheshimiwa.
Labda unaweza kuwa unafahamu tatizo lilikuwaje, kwa sababu wewe ndio muhusika au haukuwepo ofisini?
Nilikuwepo ofisini, lakini kwanza mpaka sasa sijatambua chanzo ni nini, kwa sababu ilitokea moshi kwanza, tukafikiri mchoma nyama labda ndio amesababisha, lakini baada ya kumwambia mchoma nyama, lakini moshi ukawa unaendelea kuwepo ndani. Baada ya hapo nilipomwambia yule mtu kurudi kaunta sasa, nikakuta watu waliomo ndani mle wanakunywa, walianza kukimbia, bwana moto umewaka. Kwa hiyo dalili kamili ndio hizo, moshi ulionekana, lakini hatujajua chanzo ni nini kwanza mpaka sasa.
Pole sana.
Asante mheshimiwa.
Labda sasa wewe unaomba msaada gani kwa serikali, au niseme kabla ya kuzungumza hili, labda gari za zimamoto zilienda na wakati?
Gari za zimamoto zilifika kwa wakati mzuri, lakini ingawa moto ulikuwa mkubwa sana, basi walikuta jengo limeteketea, ingawa walitupa kampani nzuri sana, walitoa ushirikiano wa dhati kwa ofisi.
Maana tunaona katika soko la Kariakoo lile ambalo lipo na lenyewe baada ya kuungua watu wakawa wanaleta changamoto mbaya sana kuzungumzia vibaya zimamoto, lakini tunaona kabisa katika tukio hili zimamoto kweli wameenda kwa wakati, wamefika mapema na wameokoa, sio?
Juu. Walijitahidi kadri ya uwezo wao, walifika muda mwafaka, ingawa tu ni moto ulikuwa mkubwa, basi kilichokuwa imetokea ilikuwa nje ya uwezo wao, ila waliwahi kufika mapema sana, ingawa walikuta jengo limeteketea tayari na mali zote zimeshaungua.
Asante. Asante. Lakini sasa unaomba msaada gani kwa serikali?
Mimi lako ni hivyo tu, hali ndio naolia, hali ni mbaya, maki mali zote zimeteketea. Serikali sijui kama itachonifikiria yenyewe, ila hali ni mbaya, nimeunguliwa vitu vyote, sijaokoa chochote, na pesa taslimu zote zimeteketea humo.
Pole sana.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana bwana Boni. Nashukuru sana. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, kama unavyoona anavyoeleza, huu ndio mhusika mwenyewe kabisa wa ofisi hii ambayo imeweza kutokewa na majanga ya moto. Ameongea vitu vingi sana na natumaini utakuwa umemuelewa kiujumla alivyoelezea, lakini vile vile amezungumza kwamba hali alionayo ni mbaya, basi serikali kwa namna moja ama nyingine iweze kumwangalia jinsi gani inaweza ikamsaidia ili na yeye aweze kuangalia ni vipi katika maisha yake kujikimu kiuchumi. Tuko hapa lakini tutaendelea kuonana na watu wengine ili tuweze kuzungumza zaidi, watu waliokuwepo ambao walikuwa wanashuhudia hilo janga tutaweza kuzungumza nao. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo katika Facebook tunapatikana kwa jina la Mbali TV. Yani ukisearch Mbali TV utatukuta Facebook. Pia ukiingia Instagram vile vile ukaandika Mbali TV utatuona. Ukija katika YouTube channel yetu inapatikana kwa jina la Mbali TV. Kwa hiyo ukisearch pale utatuona kabisa Mbali TV, tukikupa habari kem kem za kuhusu mji wetu wa Mbalizi na Tanzania kiujumla. Asante ndugu mpenzi mtazamaji, tutaendelea kuonana na watu wengine ili tuweze kuzungumza kiundani. Asante.